The end of time is upon us, let everyone realize. We see the signs of his coming fulfilled right before our eyes. Though men may seek destruction, we know it cannot be. We have the words of Jesus and the voice of prophecy. Lift up the trumpet, rise together to meet him in the air, and by his own assurance, I know I will be there. The message must go forward to everyone who will hear that Jesus only can save from sin and solve every doubt and fear. He's coming back to earth again to claim his chosen few. And though we have no strength ourselves, his grace will see us through. We will rise together to meet him in the air, and by his own assurance, I know I will be there, will be there, will be there.
Karibuni tena wapendwa katika YouTube channel yetu ya End Time Gospel Ministries. Kwa kawaida katika sehemu ya unabii ambaye amekuwa akiongoza ni mimi mtumishi Justus Onduso, hiyo ndio majina yangu. Karibuni na kila mmoja tupate kuendelea na katika fundisho. Kabla hatujaingia katika mada ya leo, ningependa tu kukukumbusha wakati uliopita tulizungumzia kuhusu uaminifu hata kama matokeo ni mbaya. Tukaangalia katika Danieli sura ya 6, tukaona mambo mengi ambayo mtumishi wa Mungu Danieli alipata kupitia kwa sababu ya kusimama kwa ukweli, na kitu ambacho iliyokuwa ni shida ni ibada. Ibada ndio ilileta shida mpaka tunaona Danieli anaweka katika tundu la simba ili apate kuteswa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ibada. Aliambiwa ainamie mwanadamu, ambapo tuliangalia kwamba tulipoangalia uaminifu hata kama matokeo ni mbaya, kwa njia rahisi ama kwa lugha rahisi, kumwabudu Mwenyezi Mungu haijalishi katika situation yani, hakuna maneno itakayobadilika. Tuzidi kuwa waaminifu siku zote. Na tukaona Danieli aliposimama na uaminifu, licha ya kwamba kulikuwa hata kifo ilikuwa mbele yake, Danieli alisalia kuwa mwaminifu mpaka ushindi ikaonekana. Na hakika ni kwamba Mungu hakuachana na Danieli. Danieli akaonekana kuwa mshindi. Kwa sababu gani? Alimtumainia Mungu siku zote, akaona kwamba hata kifo kiwepo, ni kwamba atazidi kusimama. Kwa ukumbusho tu nikukumbusha kwamba juma iliyopita tuliangalia kwamba wanaandaa simba. Aliyeteumba simba ni Mwenyezi Mungu. Yesu mwenyewe ni simba wa Yuda. Marafiki, yani ina maana kwa sababu aliwaumba, maana Danieli ni wake, wakamtunza Danieli. Na tukaangalia sana kitu ilichosaidia sana tabia ya Danieli kuanzia mwanzo. Tulipoangalia katika kitabu cha Danieli 1 aya yake ya 8, tuliona kitu fulani ama jambo fulani ambalo ni muhimu sana. Tukagundua ya kwamba katika Danieli 1, Danieli aliasimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi na vyakula wala divai aliyokunywa mfalme. Hivyo ina maana kulingana na vile vyakula alivyovitumia vilimwezesha Danieli kusimama katika nyakati ngumu, vikawezesha kina Shadrach, Meshach na Abednego kusimama katika wakati mgumu. Na ndipo sana kuchallenge katika hii channel YouTube yetu tunaendelea kufundisha mambo mengi kuhusu afya. Mtumishi Janet ameendelea kuzungumza mengi na kwa undani kuhusu afya. Je, wewe inakufaidi nini? Je, wewe inakusaidia namna gani? Ni ombi langu ya kwamba rafiki yangu tupate kuwa hata kama, yani ina maana uaminifu haijalishi uko katika kifo, Mungu azidi kutetewa milele na milele, na jina la Mungu litukuzwe milele na milele kama vile Danieli. Na ndiposa hata watu ambao walikuwa wapagani ama watu washenzi, watu wasiomtambua Mungu, finally Ama mwisho tunaona anasema na ahimidiwe na kupewa sifa Mungu wa Danieli, kwa sababu Danieli alisaidia kuwa mwaminifu. Na kitu ambacho inayonifurahisha na muhimu ni kwamba Danieli licha ya changamoto, Danieli alisaidia kuwa mwaminifu. Kwa njia gani Danieli alikuwa mwaminifu? Ni kwamba katika kazi kati ya wale maliwali alikuwa mwaminifu, hakukuwa na ukora katika kazi yake. Na changamoto kwa leo kwa kila Mkristo, kwa kila mtu anayemtumainia Bwana, ni muhimu kwa sisi kufanya namna gani? Ni muhimu kwa sisi kukubaliana na kuendelea jinsi ambavyo Mungu anavyotaka. Wapendwa, uaminifu hata kama matokeo ni mbaya ni muhimu sana. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana, nataka tusaidiane wapendwa, ni kwamba katika tunapozidi kuendelea, maana tumeshaangalia lazima mtu wa Mungu habaki kuwa mwaminifu, haijalishi jambo lolote liko mbele, Yesu ni mshindi. Na siku ya leo, kabla hatujaingia katika mada, ningependa tu kwa ajili ya kutuchangia wapendwa katika channel YouTube yetu. Ukiingia tu hivi, kwanza logo yetu ni wanyama. Logo yetu ni wanyama, wanyama, wanyama pawa hivi. Lakini ndio maana katika mada ya leo nitakuingiza na upate kuelewa ni kwa nini nimeweka logo yangu wanyama. Mungu anaruhusu tupate kuweka wapendwa. Basi nataka tu tuangalie, na kabla unapoingia tu ndani una subscribe. Ukisubscribe tena kuna kengele hapo. Unafinya, una like. Ukilike itakuwa unazidi kutuchangia, na zaidi ya yote tuzidi kufuatilia. Na kwa sababu gani unafinya hiyo kengele? Ili tunapoweka jambo lolote, fundisho lolote katika YouTube yetu, inakunotify ama inakuambia ya kwamba kuna kitu kigeni, kuna fundisho ngeni ambalo limewekwa pale. Ndio baada hiyo itakuwa muhimu. Na kuomba sana, unapo subscribe make sure you like also, na uhakikisha kwamba pia una like na mambo inaendelea sawa sawa. Hivyo leo nataka tena niwakaribishe kila mmoja, andamana nasi pole pole. Tunaingia katika Danieli sura ya 7. Na ukumbuke Danieli sura ya 7 na Danieli sura ya 2 ni mapacha. Lakini mada ya leo ni kwamba kufunua Danieli 7. Kufunua fumbo la Danieli 7. Sikia? Kufunua fumbo la Danieli 7. Na kabla tuanze mpendwa, kwa kawaida Mungu ndiye kiongozi na ametuongoza, ametujalia, na haswa katika msimu na nyakati hizi za corona, tunashukuru Mwenyezi Mungu maana amekuwa mwema na mwaminifu. Na kuomba popote ulipo ufunge macho yako tupate kuomba na ndiposa tupate kuendelea. Mtakatifu, mtakatifu na Baba wetu ishiye patakatifu mbinguni, utukuze Baba yetu na kuhimidiwa na kuinuliwa milele na milele. Asante maana imekupendeza tena siku ya leo tujifundishe katika Biblia takatifu, tuangalie ni nini ambacho umekusudia watoto wako wafanye kwa wakati unaofaa. Hebu andamana nasi katika maandiko, utuongoze kwa kila jambo, unene nasi, utukirimie neema yako ili jina lako litukuzwe na kupewa sifa. Asante maana utazidi kuwa pamoja nasi, na asante maana utazidi kutuongoza. Bariki anayetazama, bariki anayesikiza, ututayarishe sisi wote lengo kubwa katika ufalme wako unaokuja. Asante maana tayari utazidi kuandamana nasi mpaka tukamilishe, na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, Baba na kuamini, amina. Asante sana. Hivyo wapendwa, nawakaribisha kila mmoja tupate kuingia usafiri nami polepole katika kitabu cha Danieli sura yake ya 7 tuangalie. Kumbuka nasaidia kuangalia, ukitaka kuelewa historia ya dunia na mwisho wa dunia lazima usome Danieli sura ya 2 na kitabu cha Danieli kwa ujumla yote. Lakini kwa nikwambie Danieli 2 na Danieli 7 ni mapacha. Lazima tuiunganishe. Tukiunganisha tutaelewa maana ya maandiko, ni nini ambayo Mungu anataka tufanye kwa wakati unaofaa kama Wakristo. Ukumbuka kitabu cha Mathayo 24 ni kitabu ambacho ninapenda kunukuu sana kwa wakati mwingi. Mathayo 24 yake ya 14, Biblia inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kumbe ili kabla mwisho ukuje, lazima tupate kuhubiri habari njema ya ufalme katika ulimwengu wote, ndiposa Ule mwisho utakapokuja. Hiyo habari njema ni gani? 24 Mathayo yake 15 inasema, basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Oh, kumbe anayefahamu ni yule anayesoma. Usiposoma Biblia hautafahamu. Na ndiposa nataka tena nikufahamishe vizuri, Mkristo yoyote anayeomba pasipo kusoma Biblia, huyo pasipo shaka ataanguka. Kwa nini niseme hivyo? Manabii hawakukaa na kungojea ujumbe, hapana. Walisoma, wakachunguza chunguza maandiko, wakaelewa ni nini ambacho ilistahili wao kufanya. Na ndiposa nakwambia Danieli hiyo ile inasema vizuri kwamba Yesu anaambia watu wake ya kwamba ili tuelewe. Maana unaposoma kuanzia 24 aya ya kwanza, wanafunzi waliulizia dalili ya kuja kwake. Dalili ya mwisho ni gani ya kuja kwa Yesu? Ndiposa Yesu anawaambia kwamba ili muelewe ni ile ya kwamba basi hapo mtakapoliona chukizo lile la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na fahamu. Ina maana pasipo kusoma Danieli hauwezi fahamu, ni ngumu, hauwezi na huwezi kuelewa. Na ndiposa nakukaribisha tusome Danieli, ndiposa tuelewe, tuelewe. Wapendwa, nataka tu nitaingia katika Danieli 7 nikijaribu pia kurejesha nyuma, niunganishe Danieli 7 na Danieli 2, maana Danieli 2 na Danieli 7 ni mapacha, ni kama Danieli na Ufunuo. Danieli na kitabu cha Ufunuo ni mapacha ambayo wahubiri wengi hawakizingatii kitabu hiki, maana wengi wao hawaelewi. Na sura ninayoingia kwa siku ya leo ambayo ni Danieli sura ya 7 ni sura ambayo huenda imekanganya watu wengi. Watu wengi wanaposoma pale wanaambiwa, wahubiri wanaambia watu huenda ni mambo ya kushtua. Si mambo ya kushtua. Yesu amesema tuelewe Danieli hiyo, ndiposa tuwe tayari kumlaki mawinguni. Hatuwezi kuwa tayari kulaki Bwana wetu kama hatujaelewa kitabu cha Danieli. Ndiposa na kuomba uandamane pamoja nasi. Huenda wakati mwingine mhubiri amewahi kuambia mambo haya yanashtua. Oh, usitaje wanyama. Hapana. Mungu anasema tutaje wanyama katika Biblia. Bwana asifiwe sana. Maana kama Mungu amesema, kama ingekuwa mbaya Mungu angeiweka. Na ndio maana Mungu ameiweka wazi. Hakuna vile ujumbe huu lazima uhubiriwe kwa uwazi sana. Maana ujumbe wa malaika watatu inastahili kwenda mbio. Unaposoma hata kitabu cha Ufunuo 14 aya yake ya 6 mpaka ukiteremka, Biblia inasema vizuri ya kwamba ukisoma kwanza malaika wa kwanza anasema vizuri, kisha nikaona malaika mwingine. Ni Ufunuo 14 aya yake ya 6. Andamana pamoja nami pole pole. Biblia inasema vizuri, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya umilele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na mataifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Ina maana malaika akiruka katikati ya mbingu, ina maana wakati mabawa, ndeo mabawa ni kitu ambacho inaenda kwa uwepesi sana. Na ndiposa ujumbe huu lazima upeane kwa wakati vile Yesu anataka na vile Yesu amesema iweko. Basi wapendwa, na ndiposa ukifuatana nami na katika mafundisho haya kupitia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na mafundisho haya, utaelewa Danieli 7, utaelewa ujumbe wa wanyama ni rahisi, na Yesu anataka tuelewe na kwa njia ya rahisi katika Biblia. Sasa safiri nami katika kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7 ndio maana yetu tunapoingia katika siku ya leo, kwamba kufunua fumbo la Danieli 7. Biblia inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini. Ni Mungu anaonyesha maneno haya Danieli akiwa katika njozi. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, Na sikia, alikuwa kama simba. Biblia inasema kama, anafananishwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakavutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake, katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Tuko aya 6. Inaendelea kusema hivi, kisha nikatazama aya 6, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Huyo ni mnyama wa tatu ambaye ni kama chui, alikuwa na vichwa vinne na mabawa manne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki ya mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Aya 8 ndio tamalizia pale. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na natazama katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Safiri nami pole pole katika kitabu cha Danieli, na ninaomba uwe pamoja nami, uandamane pamoja nami na kuelewa Danieli sura 7 vile Mungu anavyozungumzia. Danieli sura 7 yake kwanza mpaka 8 ndio nitazungumzia kwa undani. Tuangalie. Na sasa leo nataka tu nikupeleka pole pole uelewe kwanza utangulizi wa Danieli 7. Maana ni kitabu nataka uelewe siku zote za maisha yako, usiaisahau. Na ni rahisi sana kuelewa. Unabii si ngumu. Ni rahisi sana kuelewa. Jambo la kwanza, Danieli akiwa katika kitandani mwake anaonyeshwa, anaona ndoto. Kumbuka katika Danieli sura ya 2, Nebukadneza anaota ndoto. Anapoota ndoto Nebukadneza, kile ambacho kinafanyika ni kwamba inampatia Mungu, anaruhusu ndoto ile inampatia. Anawaita waganga na wachawi, akishawaita ikashindikana, haikueleweka. Mungu akafunulia mtumishi wake Danieli, ndiposa Nebukadneza akafahamu ya kwamba kweli kuna Mungu wa mbinguni afunuaye siri. Kile wakati unaposoma Danieli 2 aya 27. Hivyo unaposoma Danieli 2 na Danieli 7 ni kitu moja, lakini sasa ukiangalia katika Danieli 7, Danieli anaona ndoto. Anapoona ndoto ni kwamba ni Mungu anaonyesha akiwa kitandani mwake. Na kwa kawaida ndoto huchia mtu wakati wa usiku kama amelala. Na ndiposa Danieli anapoonyeshwa, lakini Danieli anaonyeshwa na kuiandika. Bwana asifiwe sana. Nafurahia maana Danieli akionyeshwa anaiandika. Aka hivyo inawekwa chini, na ndiposa kusoma ni muhimu sana, isije ikapatana ikapoteza maana. Basi katika Danieli 7 anaonyesha jambo la kwanza. Nataka nianze na nikiteremka pole pole ndio nikuelezee uelewe. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kinywa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Oh, utaelewa maana ya pepo katika maandiko ni nini, inasimamia nini, bahari katika Biblia inasimamia nini. Na inaendelea kusema hivi, basi inasema hivi, ndipo wanyama wakubwa wanne, wanyama wakubwa wanne, wanyama wakubwa wanne wakatoka, ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake akavutuka manyoya, Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Oh. Wa kwanza alikuwa kama simba, akasimamishwa kwa miguu miwili kama mwanadamu, akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo, inuka ule nyama tele. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, na alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Sitaki kuendelea sana. Nataka sasa uelewe utangulizi wa Danieli 7. Maana ukielewa katika utangulizi Danieli 7, tukiendelea, maana kuna mafundisho kadhaa nitakayotoa katika series zingine katika hiyo sura tu peke yake. Ni kwamba ukielewa katika Danieli utangulizi wake, kufafanua Danieli 7 yenyewe kwanza, itakusaidia zaidi kuelewa kwa undani mafundisho ya Biblia. Hata tutakapoingia hata kitabu cha Ufunuo na katika unabii, utaelewa zaidi na utafunguka macho. Basi nataka tuelewe. Kwanza kabisa tuliangalia alionyeshwa ndoto wakati na mfalme Nebukadneza anaota ndoto katika Danieli sura ya 2 inampatia, lakini baadaye tunaona katika hiyo sura ya 2 Danieli anakuja, Mungu anamsimamisha Danieli, anakuja kutoa siri ama tafsiri ya siri ile. Na ndipo nasema kwamba Danieli anamwambia katika sura ya 28, 2:28 anamwambia kwamba Danieli 27 akamwambia 2:27 Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, yani wasomi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Hata katika Danieli 7 nataka nikuhakikishie yuko Mungu mbinguni atakayetusaidia tuelewe Danieli 7 kwa uwezo wa jina lake. Yuko Mungu mbinguni atakayetuendesha tupate kuelewa. Kwa nini? Angalia hapa. Wakati tafsiri yako tunaona kwamba ukitazama katika Danieli 2 aya yake ya 30 31 inasema hivi, 30 31, ndiposa ndio niunganisha na Danieli 7 uelewe. 30 31 Biblia inasema hivi: lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunulie ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Wewe e mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Oh, angalia. Kumbe ameonyeshwa sanamu kubwa ambayo ilisimama mbele yake, umbo lake leo la kutisha. Kwa chini nasema 32, na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu. Kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi. Kifua chake na mikono yake ni ya fedha. Tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. Miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu ya udongo. Naye ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Oh. Kumbe sanamu ile ambayo alionyeshwa, kichwa cha sanamu ile, kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi. Kifua na mikono yake ilikuwa ni ya fedha. Tumbo na viuno vyake vilikuwa ni vya shaba. Haya, miguu yake ilikuwa ni ya chuma, nyayo za miguu yake ilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Oh.
Kumbe vile Mungu anatenda kazi ni tofauti. Kwa nini niseme maneno haya? Unaangalia ya kwamba imeeleza kumbe sanamu ile ilikuwa na maana. Kwa nini niseme ilikuwa na maana? 35 2 35 36 tukiteremka mpaka 36 na 9. Danieli 2:35 nikiteremka mpaka 39 inasema hivi: ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa ari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekana mahala pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia. Oh. 36. Na hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. 37. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahala wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu. Oh. Wewe u kichwa kile cha, kumbe kichwa cha dhahabu ni ufalme, ni mfalme Nebukadneza, ni ufalme ambaye ni mfalme wa Babeli. Sikiliza, angalia vile Mungu anaweka maneno. Kumbe kichwa kile cha dhahabu ni ufalme wa Nebukadneza. Inaendelea kusema hivi kwenda chini: na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama vile kisetavyo vitu hivi vyote ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Kwa nataka sasa uelewe rafiki yangu, sanamu ambaye Nebukadneza anaonyeshwa, kichwa kilikuwa cha dhahabu safi, ilikuwa inawakilisha ufalme wa Nebukadneza ambao katika Mungu akijalia majaliwa tutaendelea kuelewa. Nafikiri ndio tutakuja kuelewa katika our next episode ama katika our next series. Tutaangalia zaidi, tutachunguza kwa undani Babeli ilikuwa ni aina gani na inamaanisha nini katika Biblia. Kumbe kichwa cha dhahabu ilikuwa inasimamia ufalme wa Babeli, na uzuri Biblia na historia inakubaliana. Na ndiposa nilipofanya katika utangulizi wangu ni kwamba Biblia na historia ni kitu moja. Biblia haiachani na historia, inakuwa kitu moja. Kwa nini? Historia haijaachana na Biblia. Kwa nini nisema maneno haya? Ufalme wa Nebukadneza inaanzishwa mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 539 kabla ya Kristo kuzaliwa, ama kwa lugha ya Kiingereza inaitwa BC, before Christ. Ufalme wa pili unaokamata ni ufalme wa fedha ambaye ni ufalme wa Wamedi na Wajemi ulioongoza kutoka mwaka wa 539 mpaka mwaka wa 331 kabla ya Kristo kuzaliwa, ama before Christ. Na pia ufalme wa tatu, ufalme wa Kigiriki ama Kiyunani, ukaingia kutoka mwaka 331 mpaka mwaka 168 kabla ya Kristo kuzaliwa. Ufalme wa nne uliokuwa ufalme wa Kirumi, Rumi ya kipagani, uliongoza kutoka mwaka wa 168 kabla ya Kristo kuzaliwa mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo kuzaliwa na hata kupaa mbinguni. Ufalme huu uliongoza kwa kipindi cha muda mrefu, tutakuja kuuchunguza kwa kina. Hivyo ndio maana inamaanisha ya kwamba sasa unapoingia katika Biblia lazima tuelewe. Tunapoendelea na kuangalia Mungu ananena. Nilipoangalia katika Biblia, Mungu amenena na manabii kwa njia aina tatu. Maana mwanadamu, Mungu alikuwa anawasiliana na mwanadamu uso kwa uso. Mungu amenena na manabii kwa njia tatu. Ya kwanza tuliangalia Mungu alipokuwa anaunganisha mwanadamu, maana nabii alikuwa anazungumza badala ya Mungu.
Alikuwa anazungumza na wao. Jambo la kwanza alizungumzia kwa njia ya maono na ndoto. Ile jambo la kwanza alizungumzia kupitia kwa njia ya maono na ndoto. Hesabu 12:6 ukiangalia pale. Kwa njia ya nini? Kwa njia ya maono na ndoto. Hivyo ndio vitu Mungu alizungumza. Na njia ya tatu ambayo Mungu alizungumzia, alizungumza akitumia mithali au mifano. Ezekieli 17:1 na 2. Na hata katika kitabu cha Hosea 12 aya yake ya 10, Mungu ananena akitumia mifano. Mungu katika Biblia, na ndio maana nataka uelewe na kufungua macho. Ndio maana unaposikia simba, unaposikia dubu, unaposikia chui, unaposikia mnyama wa kutisha, kuna maana yake fiche ndani ya maandiko, inastahili uelewe na inastahili upate kuelewa na ipate kukufungua macho na kukamilisha, ili upate kukamilisha imani vizuri na kuelewa maandiko kwa jinsi inavyostahili, rafiki yangu. Hivyo andamana pamoja na upate kukamilisha, uwe pamoja na kuelewa zaidi lugha ya unabii wa Biblia, vile ambavyo tumeangalia kwamba Mungu alizungumzia na manabii kwa njia tatu. Ya kwanza ambaye tuliangalia, alizungumza na wao kupitia ndoto na njozi ama maono. Ni kitabu cha Hesabu 12:6. Ni vizuri niisome ndiposa upate kuelewa. Ndiposa tunapoingia kwa undani na kuelewa maana yake ni muhimu sana. Hesabu 12 aya yake, Hesabu 12:6 inasema hivi: Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Oh, Mungu anamwambia Musa akiandika ya kwamba akiwemo nabii miongoni mwa yeye, Bwana atajifunua kati yake katika maono, in vision and in dreams. Hiyo njia ya kwanza. Baada ya mwanadamu kuanguka kwa dhambi, mwanadamu aliyekuwa akiwasiliana na Mungu uso kwa uso, Mungu akaleta njia mbadala ya kuzungumza naye kupitia kwa manabii, na pia kwa manabii hao akazungumza nao kupitia kwa ndoto na pia kupitia kwa maono. Njia ya pili nikasema Ezekieli 17 aya yake ya kwanza. Ezekieli 17 ndio nataka uelewe. Kuna wakati Mungu anazungumzia kwa njia ya kawaida. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa literally speaking. Literally speaking ni ile kusema kama ni maji inasalia maji. Kama ni kiti inaitwa kiti. Oh, angalia Ezekieli 17 aya yake ya kwanza na mbili. Ezekieli 17 aya yake ya kwanza na mbili nasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, teka kitendawili ukawaambie nyumba ya Israeli mithali, useme Bwana Mungu asema hivi, useme Bwana Mungu asema hivi. Ukawaambie nyumba ya Israeli mithali. Mithali ni kwamba Mungu anazungumza pia kupitia kwa mithali. Mithali ni sawia na kitu tunaita mifano. Hosea 12:10 Biblia inasema hivi: tena nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Oh, sikia. Kumbe Mungu anatumia mifano katika maandiko, na ndiposa katika kitabu ambacho ninachokipenda sana, ambacho nimekisoma sana, lakini nitakirudia kwa sababu inatusaidia katika kuelewa kwetu katika Biblia. Kitabu cha Mathayo 13:34, 35. Mathayo 13:34, 35 inasema hivi: haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafunua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Oh, angalia rafiki yangu. Hivyo Mungu anasema kumbe Yesu katika mahubiri, hata we mwenyewe ni shahidi katika Biblia, kama wewe ni Mkristo na unasoma Biblia, mafundisho mengi ya Yesu alitumia mifano, na ndiposa kuelewa maandiko hata kitabu cha Danieli 7 ni rahisi, ni rahisi sana, ambaye tunaona wahubiri wengi wakifika pale wanasema huenda watu wanaofundisha unabii wanashtua watu. Hatushitui watu, lakini ni kwamba tunafundisha kile ambacho Maandiko inasema, Biblia inaweka wazi na kuiweka wazi nipate kuelewa. Sasa turudi katika Danieli 7. Katika Danieli 7 pale tunaona ya kwamba mnyama wa kwanza alikuwa kama simba. Jambo la kwanza, swali, jambo la kwanza Biblia inasema, nataka tuende taratibu kutoka ya kwanza na tukimaliza. Danieli 7 inasema kwamba mfalme Belshaza, mfalme wa Babeli, aliona ndoto na katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na ameona kichwa chake kitandani mwake. Basi akaandika ndoto na akatoa habari ya jumba na mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu ya wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilifuma kwa nguvu juu ya bahari. Swali, pepo katika maandiko inasimamia nini? Pepo katika Biblia, upepo, pepo nne zilifuma juu ya bahari kubwa zinasimamia nini katika maandiko? Yeremia. Pepo inasimamia nini? Wind inasimamia nini katika Biblia? Pepo, Yeremia, safiri nami katika Yeremia 49. Yeremia 49 aya yake ya 35 ukiteremka inasema hivi. 49 Yeremia 35. Hivyo tunataka tujue pepo inasimamia nini. Ndio maana nataka uelewe utangulizi wa Danieli 7, kufunua hiyo Danieli 7 uielewe. Maana Danieli 7 na Danieli 2 ni kitu sawa. Hivyo ina maana sanamu aliyoiona, kichwa cha dhahabu, kifua cha fedha na mikono yake, viuno vyake ni vya shaba, chuma, na miguu na vidole vyake ni ufalme. Ukao ukijua hivyo, inaashiria falme zitakazokuja. 35 inasema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, Yeremia 49:35 ukiteremka. Bwana wa majeshi asema hivi, tazama nitavunja upinde wa Elamu ulio mkuu katika nguvu zao, na juu ya Elamu nitazileta pepo. Na juu ya Elamu nitazileta pepo nne toka pembe za mbinguni, nami nitawatawanya hata pepo nne zote, wala hapana taifa ambalo hawatalifikiria watu wa Elamu waliofukuzwa. Kumbe pepo katika Biblia, pepo nne ama upepo inaashiria vita. Kumbe katika maandiko kutawanya, kazi ya kutawanya ni vita. Ndio maana kumbe katika maandiko Biblia inaashiria pepo, inaashiria vita. Shahidi mwingine anayetueleza zaidi tuelewe pepo inaashiria nini? Kitabu ya Danieli 11:40. Danieli 11:40. Danieli 11:40. Safiri nami pole pole. Hivyo tuko bado tunataka kuelewa zaidi maana ya pepo inasimamia nini. Danieli, kuna mafungo mengi nataka nisome mawili yapate kukufungua macho na kuelewa Mungu anaponena kitu, Mungu anaponena jambo amelinena na ni hivyo hivyo. Danieli 11 aya yake 40, Biblia inasema hivi: na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kwa upepo wa kisulisuli. Kushambulia kwa upepo wa kisulisuli kama inaendelea kusema pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hiyo na kufurika na kupita katikati. Angalia, kwa upepo wa kisulisuli. Hivyo ina maana ukisikia tu kwa Biblia kwa lugha ya unabii, upepo inasimamia vita, pepo zinasimamia vita. Hivyo Danieli anapoonyesha pepo nne zikivuma juu ya bahari kubwa, juu ya nchi, ina maana ni vita juu ya nchi. Bwana asifiwe sana. Mungu anaendelea kufunua haya maneno kwa njia rahisi. Angalia hapa. Akanena kwamba pepo zikivuma katika bahari kubwa. Na Danieli akatoa habari ya namna hayo, ya namna ya mambo, ya juma na mambo hayo. Na ndipo sasa unapoona natazama hizo pepo za mbinguni zilivuma juu ya kwa bahari kubwa. Bahari katika maandiko, swali msikilizaji na mtazamaji, bahari katika maandiko inasimamia nini katika Biblia? Tuulize maandiko tupate kuelewa. Isaya, safiri nami. Isaya 17 aya yake ya 12, Isaya 17:12. Isaya sura ya 17 aya yake ya 12, sikiliza. Biblia inasema hivi: Uvumi wa watu wengi Wanavuma kama uvumi wa bahari. Aha, ngurumo ya mataifa, wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Sikiliza, kumbe bahari inasimamia watu wengi. Katika lugha ya unabii ukisikia bahari ni watu ambaye ni wengi, mataifa, watu walio wengi, mataifa mengi. Ndio maana inasimamia. Shahidi wa pili inayomaanisha pepo ni nini? Shahidi wa pili, kitabu cha Ufunuo 17. Ufunuo 17 aya yake ya 15. Ufunuo 17:15. Safiri nami pole pole. Nataka kuelewa upepo ni nini, na ndiposa nataka nikuchukue hatua kwa hatua, mwendo wa aste aste, upate kuelewa ni nini ambao Mungu anataka tuelewe katika maandiko. Ufunuo 17:15, andiko takatifu Biblia ya Mwenyezi Mungu inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kumbe maji, bahari kubwa ni maji mengi sana. Ndio maana rafiki yangu, kwa sababu bahari kubwa ni maji mengi sana, inaonyesha kwamba kumbe bahari, maji mengi ni watu wengi. Ina maana bahari katika inayozungumza katika Danieli sura ya 7 aya yake ya 2, ina maana ni watu ambaye ni wengi sana. Bwana asifiwe sana. Ina maana Biblia, unajua ili tuelewe Biblia, Biblia haihitaji wewe kuweka sukari zako. Hapana. Kwa nini? Unapofafanua maneno ya Mungu inatia nuru. Kitabu cha Zaburi. Kwa nini tufafanue ndio tuelewe? Swali, tunaendelea kufafanua lakini kwa nini nataka nikutie nguvu zaidi na kukufungua macho. Kwa nini tufafanue maneno haya yapate kueleweka jinsi Mungu anavyotaka? Kitabu cha Zaburi 119. Zaburi 119. Zaburi 119. Zaburi 119. Aya yake ya 130. Zaburi 119 aya yake ya 130. Sikiliza vile vile inavyosema 119 aya yake ya 130. Inasema hivi: kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Oh, kumbe katika Biblia ukifafanusha maneno vile Biblia inavyo, vile Mungu anavyotaka kunatia nuru, yani kwa njia nyingine inafungua watu macho kiroho, wanaelewa. Na ndiposa lazima ili kufafanua hapa hitaji akili na excesses ama kuongeze kuweka sukari, hapana. Biblia inaweka vizuri katika kitabu cha Isaya 28:10 inasema, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Kumbe Biblia itajielezea yenyewe na kujijenga na ieleweke. Ukisoma Mhubiri 7:29, 7:27 inasema kwamba tazama, mimi nimeliona hili kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla. So lazima tulinganishe. We need to compare the scripture upon the scripture ili tupate kuelewa, na hii ndio imeshinda wahubiri wengi, haswa hata madhehebu mengi imewashinda. Kwa sababu gani? Analeta fungo moja, anaweka maneno yake, bora ujumbe ule uingiane na kile ambacho anataka. Lakini Mungu hataki hivyo, maana Mungu mwenyewe anajielezea katika Biblia. Sasa turudi tuendelee pole pole, turudi katika Danieli. Danieli pale, Danieli sura 7 tumezungumzia jambo la kwanza, tumeona upepo inaashiria vita kulingana na mujibu ambao tumesoma katika kitabu cha Danieli 11:40 na pia Yeremia ile 49:35 mpaka 37. Tumeangalia bahari inasimamia watu wengi, hivyo uelewe. Na ndio maana nakwambia kitabu hiki si cha kukushtua, ni kitabu ambacho ni rahisi na ni kitabu ambacho kinakupatia nuru na kukuonyesha Yesu Kristo. Wakati mwingine nahuzunika anaposema kwamba unabii sio injili. Unabii ni injili ya milele. Ndio maana Yesu anasema kwamba ili tuelewe ishara ya kuja kwake lazima turudi katika kitabu cha Danieli. Sasa tunapoendelea na kuchunguza kwa zaidi na kuelewa ni kwamba anapoonyesha jambo sasa ndipo anaonyesha wanyama wakubwa wanne. Wanyama katika maandiko wanasimamia nini?
Au mnyama katika Biblia ni swali, lakini tutalijibu tena katika maandiko. Tuulize Biblia itujibu. Wanyama wakubwa walio wanne walisimamia nini? Maana Mungu ananena kupitia mifano. Wanyama wanasimamia nini katika maandiko? Swali, na ndio nataka tujibu. Kitabu ya Danieli 7 aya ya 17. Biblia inasema hivi, 7:17 Danieli inasema, Biblia maandiko inasema kwamba wanyama wakubwa walio wanne ni wafalme watakaotokea duniani. Kumbe tena Mungu ametufungua macho, ametuambia wanyama wakubwa walio wanne ni wafalme. Oh, kumbe kwa Biblia ukisikia wanyama wanasimamia wafalme, ukisikia mnyama mmoja anasimamia nini? Danieli 7:23. Danieli 7:23. Biblia inasema hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zile zote, na utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Hivyo ina maana mnyama akiwa mmoja ni ufalme, wakiwa wanne ni wafalme, kwa njia nyingine wakiwa 10 ni wafalme 10. Sasa swali, tumegundua tumeelewa ya kwamba kumbe wanyama wanasimamia wafalme katika Biblia. Hiyo ina maana wapendwa, tunapoendelea kuchunguza Biblia lazima tuelewe ya kwamba Mungu ananena kwa mifano na wanyama hawa wanasimamia ufalme vile ambavyo Mungu anavyoweka kwa uwazi. Tumeelewa upepo ni nini? Upepo ni vita, bahari ni watu wengi. Sasa tunapoendelea kuelekea kwa undani na kuendelea, nataka tena tuangalie hata kitabu cha Hosea 14 aya ya 9 inasema hivi: ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyoka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali wasio na haki wataanguka ndani yake. Unaona maneno hivyo ndivyo ilivyo. Ndio unaona katika kitabu cha Hosea hiyo 13 aya yake ya 7, nataka uelewe zaidi pia, maana nitakuja kutufungua zaidi kwa undani na kutueleza. Basi nimekuwa kama simba kwao, kama chui nitavizia njiani. Nitakutana nao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake, nami nitararua nyama ya mioyo yao, na huko nitawala kama simba. Huyo mnyama mkali atawararua. Iwe Mungu anapotumia hizi lugha alitumia akielewa kwamba wanadamu wataelewa kwa njia rahisi. Na pia tunaporejea katika kitabu cha Danieli, kuna kitu tunataka uelewe pale Danieli 7. Tumeangalia wanyama wanasimamia wafalme. Hivyo usije ukadanganywa kwamba wanyama hapana, sijui Freemason, hakuna kitu kama hiyo. Hatukatai kwamba Freemason hakuna, iko. Lakini sasa kulingana na lugha ya Biblia, mnyama anasimamia ufalme. Na ndiposa haswa madhehebu mengi yanapoona Waadventista wa Sabato wanapofundisha kuhusu wanyama, wanaanza kuwa na kushtuka. Usishtuke, maana iko kwa maandiko na ndivyo ilivyo, na Yesu amesema ifundishwe ieleweke. Hatua nyingine tunayoelekea, maana tumeangalia kuhusu upepo, tumeangalia kuhusu maji, kuhusu bahari, na pia tumeangalia kuhusu wanyama. Swali, wanyama hawa walikuwa na mabawa. Mabawa katika maandiko inasimamia nini, rafiki yangu? Mabawa katika Biblia inasimamia nini? Ndio kitu nataka uelewe. Mabawa katika maandiko inasimamia nini? Katika Biblia mabawa inasimamia nini? Hilo ndio swali. Kitabu Safiri Nami Pole Pole, ndio nikakwambia kitabu cha Danieli ni rahisi kuelewa zaidi zaidi. Ukiongozwa na Roho na kusoma na kufanya research nzuri, utaelewa kitabu cha Danieli rahisi sana kuliko vitabu. Utaelewa na Biblia yote utaelewa kwa uwezo wa jina la Yesu. Kitabu cha Danieli tuangalie pale kitabu cha Kutoka, samani, Kutoka 19. Kutoka 19 aya yake ya ngapi? Kutoka 19 kuanzia yake ya 4. Biblia inasema hivi, aya 4 inasema, mumeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mabawa za tai.
Nikawaleta ninyi kwangu mimi. Nikawaleta ninyi kwangu mimi. Basi 15. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Oh. Kumbe 19 inasema kwamba aliwachukua kwa mabawa ya tai, mabawa ya tai, jinsi alivyowaleta. Kwani nikuulize swali, msikilizaji na mtazamaji, kwani kila mtu aliyepewa mabawa arukeruke nao? Hapana. Jinsi Mungu alivyokuwa akiwasafirisha, aliwaleta, ndipo anasema kwamba kwa mabawa ya tai, akiwatunza, akiwaleta wana wa Israeli. Mabawa inaashiria uwepesi, vile Mungu aliwatoa, alikuwa anawatoa katika nchi ya Misri. Mabawa inaashiria uwepesi ama speed kwa lugha ya Kiingereza. Habakuki 1, shahidi mwingine. Habakuki 1, kitabu ni Habakuki. Habakuki 1, Habakuki. Habakuki 1 kuanzia 6 mpaka 8. Na nikakwambia nataka upate tafsiri nzuri ya Danieli 7. Tutaingia kwa undani katika kitabu cha Danieli. Kuna mambo mengi tutajifundisha na siri kubwa kubwa. Tuko na series kadhaa pale tutajifundisha. Habakuki 1 aya yake ya ngapi? Aya yake ya 6 mpaka 8. Andamana nasi, andamana nami unapoendelea katika kuchunguza maneno haya. Angalia katika kitabu cha Danieli, Habakuki 1 aya yake ya 6 mpaka 8. Kwa maana angalieni, na waondokeshea Wakaldayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia ili wayamiliki makao yasiyo yao. Aya 7, ni watu wa kutisha sana, wa kuogofia sana. Hukumu yao na ukuu wao kutoka katika nafsi zao wenyewe. Farasi wao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni. Na wapanda farasi wao hujitapa namo, wapanda farasi wao watoka mbali sana, huruka kama tai afanyaye haraka ale. Oh, kumbe kasi ya tai ni kufanya haraka haraka. Kasi ya tai ni kufanya kwa haraka na kwa wepesi. Hivyo mabawa, unaposikia simba ako na mabawa mawili, kwa kawaida huzunguka kote duniani. Huwezi pata simba mwenye ako na mabawa. Huwezi pata chui mwenye ako na mabawa. Huwezi pata chui mwenye ako na vichwa vinne. Uongo, haipatikani. Ndio maana Biblia ikakwambia vizuri ya kwamba Mungu ananena kwa mifano akiashiria kupenyesha ujumbe fulani kwa watu wake. Angalia hapa. Vile tumeangalia kwamba jambo la kwanza tumeangalia kwamba kumbe mabawa yanaashiria wepesi. Ndio maana inaposema mabawa yake yakavutika manyoya, ni wakati ambapo, maana simba tuliangalia ni uongozi ama ni ufalme. Ufalme ina maana katika ufalme kuna kiongozi ama kuna mfalme. Kuvutika manyoya ni hali ya uongozi kuchipuka ama kuisha. Ndio maana inamaanisha hivyo. Hivyo ina maana mabawa yanasimamia uwepesi, speed. Na tunaona ama katika harakati ile ya kuongoza kwa haraka sana. Na ndiposa tunaona mabawa yanapokuwa mengi inaonyesha kwamba speed ni kubwa ama speed. Na kwa kawaida mabawa, ukisikia kiumbe kilicho na mabawa pia ni malaika, makerubi. Na tunajaribu kuangalia hapa katika hali ya uongozi. Katika kitabu cha Habakuki tumeangalia kwamba mabawa, rafiki yangu, yanaashiria uwepesi ama uharaka ama speed. Kwa lugha rahisi. Basi tunaporudi tena tunarejelea tu pale katika kitabu cha Danieli pole pole. Pole pole, na nataka uelewe, maana tutakapoendelea kuendelea mbele, ukielewa katika utangulizi wa Danieli 7, mambo mengine tutakayoendelea kuenda kwa undani utayaelewa kwa jina la Yesu. Danieli 7 ile ile ile. Danieli 7. Danieli 7 tumeangalia kuhusu wanyama, tumeshaangalia wakitoka baharini. Bahari tumeangalia ni watu ambao tumeshaangalia. Na ndiposa tunaona kuna kitu ambacho nataka tuangalie katika maandiko. Point nyingine ambayo tunaangalia ni kuhusu sasa mbavu tatu.
Mbavu tatu iliyokuwamo katika kinywa cha dubu. Nitakuja kufunua zaidi, lakini hiyo katika historia, dubu anawakilisha ufalme wa Umedi na Wajemi. Kwa kifupi ndio uelewe, ulioongoza katika kutoka mwaka wa 539 mpaka mwaka wa 331 kabla ya Kristo kuzaliwa. Uongozi huu ulipoingia, tunaona kwamba dubu anapowakilisha ufalme wa Medi na Wajemi, mbavu tatu zilikuwamo kinywani mwake, ambapo alikuwa na meno aliyokula sana, yaani alimwaga damu mingi sana. Kwa kifupi, mnyama huyu ambaye ni mnyama ambaye ni dubu, tunaona kuna maneno ambayo yalifanyika. Maneno gani ambayo yalifanyika? Maneno aliyoyafanya ni kwamba alipoingia aling'oa falme tatu. Ndio maana ya mbavu tatu zilizokuwa kinywani mwake. Ufalme wa kwanza iliyong'oa, na tutakuja kuzungumzia, ni falme tatu, majimbo matatu. Kuna Lydia na kuna pia Misri na kuna Babeli yenyewe. Maana iling'oa Babeli, ikang'oa Misri na pia ikang'oa Uturuki ama Lydia ukipenda. Ikang'oa hizo falme tatu. Ndio maana ya mbavu tatu zilizokuwa kinywani mwake. Lakini pia kuna maana ya pembe ni gani? Kuna yule mnyama wa nne ako na pembe 10. Pembe zile, pembe ina maana gani? Danieli 7:24. Tunataka tujue swali. Pembe inamaanisha nini katika maandiko? Pembe inamaanisha nini katika maandiko? 7:24 Danieli inasema hivi. Danieli 7:24 inasema hivi. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huu wataondoka wafalme 10 na mwingine ataondoka baada ya hayo. Kumbe pembe 10 ni wafalme 10 ambao inawakilisha mataifa 10 ya Uropa. Mataifa hayo, jambo la kwanza ni kama Uingereza, Italy, Ufaransa, Portugal. Angalia mataifa kama haya, Germany. Angalia mataifa kama haya, Uswisi, Ostrogoth, Heruli, Vandals. Maana mataifa 10 ya Uropa, bara Uropa. Ijapo kuna yale ambayo yaliyong'olewa mataifa matatu. Wapendwa, sikiliza. Mungu anataka tu, na kumbe maana ya pembe katika maandiko inasimamia ufalme. Ukiona ni pembe mmoja, ufalme mmoja katika lugha ya unabii na katika kitabu cha Danieli vile Mungu anavyozungumzia. Umeona vile kitabu cha Danieli ni rahisi? Umeona vile ni rahisi? Umeona vile ni rahisi kuelewa? Ikiwa umejitolea na ukiwa na mtazamo mzuri katika unabii, utaelewa rahisi na hata kufundisha mwenzako, kufundisha jirani, kufundisha rafiki kitabu cha Danieli. Ipate kuelewa kwa njia rahisi, na ndiposa kitabu hiki kinastahili kufundishwa. Kwa nini kifundishwe? Ni kitabu kinachofunga historia ya dunia na ni kitabu kinachokuonyesha jinsi vile Kristo atakavyorudi hivi karibuni. Hivyo wapendwa, ni kwamba unapoangalia vile Mungu anavyozungumzia na chuma, chuma pia inaashiria uongozi. Mnyama alikuwa na meno ya chuma. Chuma, ukisoma Zaburi 2:9, chuma ni uongozi. Ufunuo 2:27 inasema kwamba chuma ni uongozi. Hata nisome tu kitabu cha Zaburi hiyo 2:9 ndio elewa maana ya chuma. Wapendwa, andamana pamoja nami Zaburi 2. Zaburi 2:9. Zaburi 2:9 inasema hivi: utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Chuma ni uongozi. Wapendwa, tunapoangalia katika maandiko, maana chuma ni uongozi. Na ndiposa nakuomba sana uelewe kwa undani. Na ndiposa tunaangalia Ufunuo 2:27 inasema pia chuma ni uongozi, inaashiria uongozi. Na ndiposa hata ukisoma 28:49 Mwanzo inaashiria ya kwamba chuma pia ni uongozi. Lakini sikiliza wapendwa, katika channel YouTube yetu jaribu kufuatana na mafundisho ya kusaidia kwa ajili ya kukuandaa kwa ajili ya mbingu. Na pia ninakuomba tu kwa lugha rahisi na kwa lugha nzuri ya kwamba katika channel YouTube yetu tunakuomba pia upate kuwa una subscribe, jambo la kwanza. Jambo la pili, una like vile nilipokuwa nimetangulia hapa awali kukuambia na ninakukumbusha. Una like upate kuendelea kutuchangia, na zaidi ya yote unapoendelea kugusa, maana maneno haya pia yanahitaji pia kitu kiasi ya kutusukuma. Ikiwa kwamba itakupendeza, pia tunakuomba nambari ya simu iko pale ambayo nimepeana yangu kwa vile nimekuwa nikipeana, na pia nambari ya mtumishi mwenzangu ambaye tunayefundisha wa afya, mtumishi Janet, pia iko hapo, utaipata pale chini Na upate kutusupport kazi ya Mungu ipate kuendelea. Mungu na azidi kuwabariki sana. Unapoendelea kutazama kipindi hiki, ubarikiwe na zaidi ya yote Mungu akuandae. Zaidi ya yote akuandae kwa ajili ya ufalme wake. Maana mwanaume tunayemtangaza katika kipindi cha unabii ni kwamba ni mwanaume mmoja peke yake anayeitwa Yesu Kristo. Tuamini na tuombe, wapendwa. Mtakatifu na Baba yetu uishiye patakatifu mbinguni, utukuzwe na kupewa sifa milele. Asante kwa sababu ya mtazamaji na msikizaji, wabariki siku zote za maisha yao. Kipindi wanapoendelea kufuatana, jina lako litukuzwe. Ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tumeomba na kuamini. Amen.